Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Othman Michael Online TV, kama hivi ambavyo unaona ni Mercedes Benz hii macho ya panzi, na ni msafara ambao utaondoka hapa ofisi kuu ya Sheikh Othman Michael Buguruni Rozana hapa kuelekea msikiti wa Buguruni pale Shell. Na Ijumaa ya leo walilahi alhamdu, mada kubwa ambayo itazungumzwa pale ni Freemason, na hii mada ikiwa na mambo mengi sana ambayo yataongelewa hususan kwenye kumiliki magari, kwenye kumiliki vitu, kwenye kupata pesa. Wengi wanasema kwamba labda vitu hivi huwezi kuvipata kama wewe sio Freemason. Kwa hiyo mada hii itakuwa imebeba ujumbe mzito, ujumbe mkubwa ndani ya hutuba siku ya leo ya Ijumaa. Endelea kufuatilia Othman Michael Online TV. Mimi ni Alhabibi Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Nyuma ya kamera yuko Faiz kuhakikisha kwamba katika moja na mbili haya yote yanapatikana. Lakini msimamizi wa vipindi vyetu ni Hudhaifa ambaye tuko naye hapa, mashekhe kutoka maeneo tofauti tofauti tuko nao hapa. Tuko na mgeni wa Sheikh Othman Michael, Sheikh Haya kutokea kule visiwa vya marashi ya karafuu Pemba. Tuko na Sheikh Abu, lakini na wengi ambao unaendelea kuwaona, nitaendelea kukujuza mmoja baada ya mwingine, hatua kwa hatua. Endelea kufuatilia Othman Michael Online TV. Niseme kwamba hili ni jambo ambalo limeandaliwa kwa usalama wa hali ya juu, lakini kwa uangalifu ulio mzuri zaidi. Twende pamoja, takujuza. Ni Ijumaa leo. Na mtazamaji wa Othman Michael Online TV, ni msafara huu wa gari takriban tatu ama nne hivi kutokea ofisi kuu ya Sheikh Othman Michael hapa Buguruni Rozana, na tunapoelekea sasa ni msikiti wa Buguruni pale Sheli ya Oilcom, ambapo ndipo tutakaposwalia pale katika msikiti huu. Na mara tu baada ya kuwa tumefika pale, nimekuambia hapo mwanzoni wakati unaanza kuangalia clip hii kwamba hotuba ya leo ni Freemason, na kwa hakika mengi akiwa ameyaongea khatibu wetu Sheikh Othman Michael, utakiona ama endelea tu kufuatilia kile ambacho kitazungumzwa katika hotuba hii msikiti huu wa Buguruni hapa Shell. Lakini endelea kufuatilia, usisahau kulike, kusubscribe na kushare ili uweze kuyapata mengi mazuri kutokea hapa Othman Michael Online TV. Lakini yote kwa yote ni kwamba endelea kufuatilia. Sheikh Othman Michael anapatikana Buguruni nyuma ya kituo cha daladala cha Rozana, ndipo ambapo anapatikana kwa mambo kadha wa kadha, maradhi, hasadi, vijicho, sihiri, lakini pia vile visomo nguli kabisa, visomo vya rukia. Sheikh Othman Michael anakuwa anaendelea kuvifanyia kazi, kuwasomea watu wenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo usiache kumfuatilia Sheikh Othman Michael. Lakini pia kama unaguswa na tatizo lolote la kimwili, pengine umeshasumbuka sana, huna ulichofanikiwa kukipata katika maradhi yako, Sheikh Othman yupo kwa ajili ya watu wote. Na kama unafuatilia takribani mwezi mzima sasa, tunajaribu kulizungumza lile ambalo Sheikh mwenyewe ambayo yeye analifanya. Anatibu maradhi yote isipokuwa maradhi mawili tu, hatibu uzee wala hatibu kifo. Kwa hiyo hili utalipata kupitia, na hili ni eneo la Buguruni hapa Mafleti, kama hivi ambavyo unaona ukitoka Mafleti hapa ndio tunaingia sasa eneo la Buguruni Sheli, ambapo ndio tutakuwa tuko pale. Kameramani wangu ni Faiz ambaye tuko naye, msimamizi wa haya ni Hudhaifa, lakini bila kumsahau mwenzetu ambaye tuko naye Heri Mpinga Shari, mtoto wa mantilie, mboga saba zote za majani. Mimi ni ripota Ngula Alhabibi Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto, tukiwa sasa tunaelekea msikiti wa Buguruni Sheli, na kama hivi ambavyo unakuwa unaona eneo hili ni eneo la Buguruni Sheli. Hapa ndipo ambapo sisi tunaingia hapa kwa ajili ya kumpokea shekhe kwenda naye msikitini pale, kama ambavyo unaona hiyo ndio Sheli yenyewe, na msikiti kwa mbali kama vile ambavyo unaona spika zile zinaonekana at least kwa mbali kidogo. Tunaingia hapa siku hii ya Ijumaa ikiwa ndani ya mfungo pili huu, tuko hapa, tubakisha siku chache tu ili tufike mfungo tatu, mwezi ule wa kuchinja, mwezi ambao sadaka ya kichinjo ndio ambayo inafanyika. Lakini kubwa ambalo atalifanya Sheikh Othman Michael katika Idi hii ya kuchinja, siwezi kukuambia kwa sasa ni tukio gani ambalo Sheikh Othman Michael atalifanya, lakini endelea kufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo inaripoti matukio yote ya Sheikh Othman Michael. Lakini pia sanjari na hilo, endelea kufuatilia Othman Michael Online TV. Subscribe, like, share, comment zenu tunazifanyia kazi. Khatibu ndio huyo ambaye unamuona hapo, yupo kwenye Mercedes Benz hii, macho ya panzi, open roof, tuko hapa. Lakini sanjari na mwenyeji wetu ambaye nilikwambia toka awali, Sheikh Haya ambaye tuko naye, mgeni huyu ametokea visiwa vya marashi ya karafuu kule Pemba, na umeona hata siku mbili zilizopita kuna clip ile iliruka akiwa naye ametoa lau kwa uchambuzi.
Chuki, lakini wale ambao pia labda kwa namna moja ama nyingine. Mengi endelea kufurahia. Mimi ni Alhabibi Sheikh Mungia Babyface, sura ya kitoto, tuko pamoja na wewe sasa.
سراجا منيرا. واشهد ان سيدنا وشيخنا استاذنا ومعلمنا ومصطفانا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii, nafasi hii ya kipekee kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye daiman wa abadan anatupenda sana na hata nasi pia tunampenda. Katika mapenzi yake ashawahi kusema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, ama kila mtume amepewa dua kwa ajili ya watu wake na akawaombea. Nami nikapewa dua, lakini ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, ya kwangu mimi nimeiweka hakiba, nimeihifadhi kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Basi kwa ajili yake furaha imedumu mno juu yetu, na akitajwa utakuta nyoyo zetu zinaburudika, kwani sisi ni ushaqun nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni vipenzi vya Mtume Muhammad, na hakikatan yuko hai katika nyoyo zetu. Na ashawahi kubashiri akasema, wuditu, natamani kuwaona ndugu zangu, kuwaona jamaa zangu, na amethibitisha kwamba watakaonipenda zaidi pia ni wale watakaokuja baada yangu mimi, wa amana bi walam yarauni, wakaniamini hawajaniona, watakuwa na mapenzi makubwa, na inshallah ni sisi tunampenda kweli Rasulullah. Hata baadhi ya tabi'in walikuwa wakimfuata Aba Abdirrahman. Aba Abdirrahman ni Umar, ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Alikuwa akiulizwa, a antum raaitum rasulallah biayunikum hadhihi, hivi ninyi ni watu ambao mlimuona Mtume rehma na amani ziwe juu lake kwa macho yenu haya mawili?
Asema naam, nahnu raainahu rasulullah biayunina hadhihi, sisi ni watu ambao tumepata fakhar, tumemwona mtume kwa macho yetu mawili, physical, jisman wa ruhan ma'an. A antum kallamtum rasulullah bialsinatikum hadhihi, hivi ninyi ni watu ambao mmezungumza na mtume kwa ndimi hizi kabisa, mubasharatan, live, bila chenga? Ambia naam, ni sisi watu ambao tumeongea naye bialsinatina hadhihi. A antum amsaktum rasulallah biaidikum hadhihi, mnataka mtuambie ni nyinyi mlomshika mtume kwa mikono yenu hivi mkatuambia mkono wake layina min harir? Asema naam, laqad amsakna rasulullah, tumemshika mtume, tumetamasak naye biaidina hadhihi, mikono yetu hii, na saa nyingine tunapigana naye makamama, tunakumbatiana naye mubashara. Basi yule bwana akapata ghera, akaambia tibitum, mmepata bahati kubwa. Ikiwa majabal jamadat vililia kwa kukanyagwa na mtume tu, ikiwa mawe yalitamani kumfuata mtume tu, ikiwa kisiki alichokuwa nakalia kutoa khutba kilivyong'olewa kililia, halafu nyinyi mmemshika, mmetembea naye, mmekula naye, tibitum, ama hakika mmepata bahati kubwa. Na saa nyingine walikuwa wakimuona moja kati ya sahaba wanamkamata mkono, alafu wanajipangusa mwili mzima, asema hadha yadun laqad massat rasulullah, huu mkono ulimshika mtume, wanapangusa zile baraka zake. Yule bwana akasema naam, uridu an aqula lak, na mimi nataka nikuambie kitu ambacho mtume kasema. Kasema nini mtume? Anasema ishtaqa qalbi ila ahbabi, mimi jamani nawaza vipenzi vyangu. Wakamuuliza walasna hababak, kwani sisi sio? Akamwambia antum sahabi, nyie sahaba zangu. Wa ahbabi man yatuna min ba'di, vipenzi ni wale watakaokuja karne za mbele hizo. Wa amana bi wa lam yarauni, wakaniamini hawajaniona. Kisha akasema tena tuba thumma tuba thumma tuba thumma tuba, mpaka ikafika mara saba. Tuba ni ngazi ya juu peponi, ni manazil peponi, au ni hongera. Mtume ameitoa mara nyingi kwa sababu ya nani? Anasema tuba liman raani wa amana bi, hiyo hongera hiyo au huo mti huo peponi, kila alioniona akaniamini amepata. Kisha akasema thumma tuba thumma tuba. Imam Ahmad akasema imefika mara saba. Hizi mara saba zote liman amana bi wa lam yarani, kwa kila alioniamini ile hali hajaniona. Msiwe wanyonge, wallahi mtume ni wetu na insha Allah tutakuwa naye peponi siku ya Kiyama. Tuendelee kumwamini, tuendelee kumpenda na kumfuata pia, na kuwahamasisha wenzetu wamfuate mtume, kwa sababu katika kumfuata kuna nuru ya hali ya juu. Hutuba ya leo inataka kusema nini? Na kabla haikusema nini, nilikuwa nimekusudia kuzungumza kitu muhimu mno, lakini insha Allahu taala leo tutakificha. Nilikuwa nataka nizungumzie machozi. Machozi. Machozi duniani yako ya aina nyingi, sampuli nyingi. Kuna machozi ya sumu, kuna machozi ya laana, kuna machozi ya baraka, kuna machozi ya huzuni na kuna machozi ya kufurahi. Mtu aweza akafurahi tu na machozi yakamiminika, na kuna machozi mengine hayana kazi. Mtu aweza akakata tu kitunguu, unamkuta analia muda wote. Na machozi ni tiba.
Na machozi ni dawa. Hata ukiwa na uchungu mkubwa moyoni, wanakwambia jifiche sehemu ulie, inapunguza maumivu makubwa. Kwa hiyo kulia kuna maana kubwa, na ndio maana pepo ni kitu ghali. Lakini miongoni mwa watu watakaoingia peponi siku ngumu, siku yenye haul na kiyama, ni mtu ambaye ametoa machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akatoa machozi mengi, machozi, akakaa pembeni, khalian fafadhat ainahu min ad-dam'i, akalia. Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhill, watu wa aina saba ni mtu amekaa pembeni akalia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni hodari mno. Sayyidina Abu Bakar anasema kama huwezi kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hebu jekti kama unalia. Na alikuwa akilia, alikuwa akipaka mpaka ndevu zake machozi. Anasema sehemu inayoingia machozi haiwezi kuguswa na moto. Amir al-Mu'minin Umar anasema kulia ni mzizi wa hekima, kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal bakaita lillah, na wewe ushai kulia siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa machozi haya nilikuwa nataka kuzungumzia chozi la mzazi, ambalo chozi la mzazi halijawahi kurudi nyuma. Limebeba mashaka, limebeba tabu, limebeba vifo. Yani fanya vyovyote, lakini asije akakulilia mzazi wako. Akilia tu umekwisha. Wanasema inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction kwa haraka sana, hasa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikiwa imefungamana na mzazi. Mzazi wako hata nyie wenyewe ni mashahidi. Mfano, kuna ndoa hakuiridhia tu ukaforce, hautoboi katika ile ndoa, mtakosa watoto, mtaachana, wama ashbaha dhalik. Mahusiano yako mzazi ndani yake lazima yumo ndani yake. Angalia, kuna mzazi mmoja hata alikuwa ni mjane, tena mwanamke. Sasa mzazi huyu ana binti yake ameingia baligh, hana utulivu, wanaume na yeye, yeye na wanaume. Mzazi akaliona akakataza, nisikilize, usianze kunipa tabu ukanikumbusha maumivu ya kufiliwa na baba yako, nisikilize. Hasikii, anakwenda anarudi, anakwenda. Siku hiyo karudi usiku, mama akahamaki, akaona hii imekuwa too much, akamnyanyalia binti yake mkono, akampiga hasa. Lakini baada ya kumpiga mtoto hajakubali, na ndio kizazi cha leo kuanza kubishana kidogo na wazee. Ndio maana naambia mtoto wako akianza kubisha usibishane naye, utagawana naye majukumu ya kutawala. Wanasema kizazi cha leo ni kizazi cha nyoka, kinajibu wazazi. Ndio maana rahma ni ndogo, mambo ni magumu. Alipompiga binti, binti kampiga mama. He, binti kachachamaa kampiga mama kweli kweli, mpaka mama kaomba msaada, mpaka mama kalia kweli kweli. Watu wengi wakaja, umefikia stage hii mpaka unampiga mama yako, wewe wa dunia ya wapi? Alafu angalia jambo analokuasa maisha yako, wewe kwake bado hukui. Mikononi mwake ulifanya ndo sehemu yako ya choo, umesahau. Na ukijisaidia ni kero, yeye ndo anafurahi. Kitanda chako ni mgongo wake mama yako, anaimba nyimbo hazieleweki kwa sababu yako. Leo umekuwa umeota mapembe, unampiga mzazi wako. Basi watu walipogombelezea mzazi kama yule, akawaambia mwacheni, msimzuie, mwacheni anipige mpaka animalize. Haya, kwa nini sasa? Akasema wallahi, chozi la mzazi alidondoki chini, na mimi hivi hivi nilithubutu kumpiga mama yangu mzazi, na kesi ilikuwa hii hii, ananitakia kheri, mimi naona ni shari, wallahi na nikampiga mama akalia. Alisema neno zito, umediriki kunitoa machozi mwanangu.
Umepoteza network, yani network yako ya maisha ya dunia na akhera haisachi tena. Na hili chozi langu hili likidondoka chini kwa hivi ulivyonipiga, lazima hii action itakukuta mara mbili yake, na isipokukuta labda Mungu hayupo. Aljaza min jinsi al-amal. Basi nilivyompiga mama nikaona nimempiga kidogo, yameisha tena, nilimpiga kofi moja, akalia mamangu. Leo hii binti yangu kaniua, msinge kanipiga, msingetokea, ngekuwa sasa hivi nakufa. Kwa hiyo nasema msimzuie, naanza kupata moto. Lakini kwa sababu na mimi ni mzazi wake, kesi iko pale pale, atoboi huyu. Nimemlilia sana, alichonipitisha atapitishwa mara mbili na kizazi chake. Tumewatenda wazee. Ilikuwa ni mada muhimu sana, lakini nimeiweka hakiba na maana. Mada ya leo fupi kabisa, inataka kuzungumzia shetani tu, nataka kumzungumzia ibilisi mbaya tu, na ibilisi huyu anaitwa Freemason. Huyu Freemason ni nani? Freemason yuko wapi? Freemason, Qur'ani inatupenda na muongozo wake ni mkubwa. Allahu akbar, inna dina Muhammadin nurin wa aqwa wa aqwa muqila. Qur'ani, Nabii Allahi Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliposhushwa ulimwenguni, Mwenyezi Mungu ambia qul nahbitu minha jamia, ondokeni nyote na mkeo. Akaondoshwa peponi, akashushwa India, mkewe akashushwa Jidda. Lakini na Ibilisi naye alikuwemo, alishuka moja katika mlima fulani Iraq, wa unzilatil hayya, na nyoka pia aliteremshwa kwa sababu alisababisha makosa kutokea. Alipoteremshwa Sayyidina Adam, qulna hbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda, nendeni huko ulimwenguni nitakuleteni huda, hidayati, huda, irshadati, huda, instruction, nitakupeni mwongozo, nitakupeni sheria. Faman tabia hudai, atakayefuata mwongozo wangu mimi, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, siku akifa hataogopa kuhusiana na nyumba ya akhera ikoje, wala hatahuzunika aloyaacha, atayaona ni madogo na mambo yake yote yatakuwa super. Ndo ulama asema fahariyu fi muslim fi hayatihi kul kitabu wa sunna. Muislamu amelazimika maisha yake yote atizame Qur'ani inasema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza vipi. Kwa mwongozo wa Kiislamu unatuambia mtu akija na habari zake kazitoa huko, ameleta habari, msiende nazo jumla jumla, fatabayanu, kaeni chini mufanye bayana. Muadhi bin Jabal, twendeni kidogo kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza kukurupuka. Katika nyaadhi 10 zile alimuhusia akamwambia, think before. Nyewe mnaona ni proverbs kama za kizungu, wazungu wana maneno, wameyatoa wapi maneno? Hadithi hizi. Mtume aliambia, tambua hakuna uchamungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Think before doing. Fikiri kabla ya kutenda, pia fikiri kabla ya kusema chochote. Mmoja kati ya sahaba Mtume amwambia Ashajja Abul Qais, anamwambia hivi, inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah, wewe sahaba wangu una mambo haya mawili Mwenyezi Mungu anayapenda mambo mawili. Kana kwamba Mtume asema kila Muislamu ambaye hajaingia katika masomo haya basi aingie. Ni yapi mambo yenyewe? Alhilmu wal anatu, upole na umakini katika mambo. Hii ni shule kubwa sana ambayo leo tumeikosa. Tumesoma lakini hatuelimiki, si matunda ya ufahamu tunayakosaje? Elimu na umakini. Ukiwa na sifa mbili hizi, wallahi likikujia neno au tendo hulichukui jumla jumla, kwanza unaliweka mkononi, hata baadaye ukilifanyia maamuzi Ni maamuzi endelevu yenye faida endelevu. Muislamu atakiwa awe hivi. Mnamkumbuka Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alivyoona amewekwa jela, kisha wale watu wa gerezani baadaye wakaja kumwambia mfalme, sasa anakuita Yusuf, unaitwa Yusuf, twende, lile ulioniomba zamani nilisahau, wadhakara baada umma, twende sasa hivi. Nabii Yusuf alikataa kwenda ikulu, akamwambia hapana, msinitoe, niacheni hapa gerezani. Umekaa muda mrefu au ndio ushazoea? Ambia hapana, ili nitoke hapa kuna sharti. Kwanza kabisa, wale wanawake waliojikata mikono yako waulizwe kwa nini walijikata mikono, na Sayyida Zulaikha aitwe aeleze umma kwa nini alinifunga. Wale wakija, inshallah mimi nitatoka, nitaenda ikulu. Ikawa kesi kubwa imetoka ikulu ikahamia mahakamani. Pale Mtume alimwombea dua Sayyidina Yusuf, rahimallahu Yusuf, Mwenyezi Mungu ampe rehema nyingi ndugu yangu Yusuf, ana hilmu wal ana, ni mpole na ana umakini, kwa sababu kuingia gerezani ilikuwa propaganda, kashafuliwa, kabaka na hivi, na hakuyafanya hayo. Na hivi sasa angechukuliwa kupelekwa huko, magazeti haya hayana naba, yana habari tu, basi wangeanza kumchafua. Aliotaka kumbaka mke wa waziri, leo sasa atoka gerezani aenda kwa mfalme mwenyewe, sijui atambakaje huyo mke wake. Kagoma. Pale alitengeneza umakini mkubwa. Mtume akasema, ningekuwa mimi Muhammad, ningetoka haraka haraka, lakini Yusuf yuko makini kuliko mimi. Hii ni tawadhu, si kweli? Mtume yuko makini kuliko Sayyidina Yusuf, lakini ana tabia ya kujidogesha, kwa sababu alikuwa sayyidil mutawadhi'in. Ndio maana huwa tunamtajataja sana Mtume. Mtume kwa tabia, laqad faqa nabiyyin fi khalqin wa fi khulqin, kawapita watu wote tabia. Na tabia ndio jambo kubwa Waislamu. Mwanamke kudumu kwenye ndoa ni tabia. Kazini ukipendwa sana ni tabia. Unashindikana kwa sababu huna tabia. Na Muislamu unakosaje tabia wakati mtume wetu ni mtu wa tabia? Ana tabia ya kujishusha. Man tawadha rafahu Allah, na anayejishusha Mungu humnyanyua. Angalia, alituonya juu ya Sayyidina Yunus. Yunus wazi wazi haya zimemsema kwamba yeye ana visirani, wadhannuni dhahaba mughadhiban. Angalia alivyoondoka na visirani, fadhanna lan naqdira alaihi. Mpaka wanachuoni wengine wasema msije mkaitafsiri hivyo isipokuwa anyufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, msije mkasema alidhani kwamba hatutomweza, mtamdogesha. Faman qudira alaihi rizqa yudhayiq alaihi rizqa. Hapa semeni alidhani kama hatutomfanyia ugumu kidogo mambo, kuficha ficha, lakini sehemu nyingine Mungu kasema fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibil hut, subiri Mwenyezi Mungu, usiwe kama yule jamaa wa samaki. Maneno makali. Wa inna Yunus la minal mursalina idha baqa ila alfulki. Angalia hapa ameitwa abaka, maana yake abdun abikun, kamkimbia bosi wake bila kuaga. Yote si majina mazuri, lakini mtume anasemaje? Wala tufadhiluni ala Yunus, nisimsikie hata mtu mmoja akasema mi Muhammad ana khairun min Yunus, eti mimi ni mbora kuliko Yunus, na mtume ni mbora kuliko Yunus. Tawadhu. Hapa anamsifu Sayyidina Yusuf, asema yuko makini. Ningekuwa mimi ningeitwa na mfalme ningeenda, lakini mwenzangu aliyapima mambo kwanza. Lengo sio hivyo, anataka kutuonesha kwamba umakini ni sehemu kubwa ya dini. Qur'ani aliyokuja nayo inasema mkizipata habari fatabayanu, zitafutieni bayana, zitafutieni uthibitisho, msikupurupuke, kwa sababu mkikurupuka tunachohofia antusibu qauman bijahala, mnaweza mkapatikana na mambo ya kijinga sana. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkajikuta katika yale mlioyafanya mnapambaukiwa, mkawa mnajuta, mnamsikitikia. Lazima tafiti katika kila jambo. Leo zikija habari, waliyadhu billah, hey, umesikia hapo Buguruni Lozana nini? Othman Michael bwana kafanyaje?
Wamemfumania bwana. Basi na wewe hata hukufanya tathbiti, hukufanya bahthi, tafiti, unazidi kuyaeneza. Unakuja kwa Sheikh Adam, Sheikh, umesikia hizi habari lakini zinavyoendelea, unazisikia? Siku moja nilikuwa na Sheikh Saidi, kuna bwana mmoja ndiye Sheikh Abasi Charles. Sasa pale pale sijui kapata simu kwa mimi ndo nilimwambia, nikamwambia Sheikh Adam kanaambia Sheikh Abasi Charles, unakumbuka Sheikh Adam uliniambia? Kanaambia Sheikh Abasi Charles amefariki dunia. Basi wakati tunazungumza na Sheikh Saidi nikamwambia Sheikh Adam kaniambia Sheikh Abbas Charles amefariki dunia, mhadhiri. Pale pale kapiga simu kidogo, Sheikh, nasikia bwana Sheikh Abbas. Nikamwambia Sheikh mimi kanaambia fanya kwanza uthibitisho. Mimi sikukutajia, tulikuwa tunaongea tu katika habari tukamtaja kwa kheri Sheikh Adam na hili likaingia. Nikamwambia unaweza ukatangaza msiba wa mtu na hata hajafa. Fanya kwanza tathbiti. Sasa leo ukisikia Othman Michael kishafumaniwa, na wewe unaeneza, unasambaza. Mwisho unakutana na Othman Michael, Sheikh, mbona unanichafua habibi? Bwana nilisikia kumbe si za kweli, lakini si ushayaeneza. Angalia hekima za wanazuoni. Mtu anakuja analia, hey, vipi? Fulani kantoa jicho, na mkitizama jicho lile limetoboka kweli. Lile jicho limepasuka. Msiseme chochote wala msitukane. Mwambie pole sana. Sasa kaa hapa, tumpate huyu alokupasua jicho, tuangalie kwa nini kakupasua jicho. Tahamaka mkimtafuta yule anayeshukiwa kwa ubaya, yeye kapasuliwa macho yote mawili, yeye kawahi moja kalipiza. Mbaya zaidi ni nani? Lakini mngemsengenya, mngemsema. Wallahi, kupitia mafundisho haya siku moja nilipata faida kubwa sana. Nilikutana na dada mmoja, si vibaya kumtaja, alikuwa ni dada wa Zanzibar. Dada huyu alikuja pale nyumbani kwangu katika dawati la counseling. Maanake tunaanza kesi hizi hatua ndogo, baadaye mpaka katika dawati la kijamii huko. Shida yake kubwa, mumewe anarudi saa 6 za usiku, saa 7 za usiku. Yeye hawezi kula bila ya mume wake, anamsubiri kwa umakini, lakini mume akirudi, ubana hina zimekauka zote, bibi huyu nachoka shekhe, bora nipewe talaka yangu. Nikasema sio kwa na bahati habahatiki. Sisi haya ndo tunayatafuta, mke ambaye lazima ule naye. Lakini nikamwambia umenieleza, nimechukua maelezo ya upande mmoja. Sasa nitataka na huyu bwana mkubwa aje, halafu haya mashtaka unishtakie mbele yake. Nitaweza kuhukumu, siwezi kuhukumu peke yako, dini haijasema hivyo. Kwa sababu hakuna mtu atajisemea mabaya. Hata mtu akienda kuposa atajitajia mazuri yake, huwa mimi napenda kusimama usiku, huwa mimi napenda kazi, hataji mabaya yake, mwache aje. Yule bwana alivyokuja nikamwambia, shekhe, umesikia hizi kesi? Ambia naam, nimezisikia. Ni kweli shekhe, mimi nimekwenda umra, nasali, nafanya kazi kwa bidii, narudi saa 5 za usiku, lakini sasa hivi naona nirudi saa 7 kabisa usiku. Haya kulikoni? Ambia nilivyokuwa msela nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu nipate mwanamke kama huyo, mtu wa kula naye, nirudi chap chap nyumbani. Najitahidi kurudi nyumbani, lakini nikirudi mke wangu ni atharthara, ana mdomo, ana maneno yanakera, yanaudhi. Yani nikirudi tu nyumbani nafungua mkutano wa bunge, maneno likitoka hili basi mpaka kichwa kinanivurugika, sina amani. Sasa naona bora nichelewe kwenye maskani ya kahawa, kwenye mpira, angalau nkija amelala napata amani. Kwa hiyo huyu ndo anayenifukuza. Mwanamke akasema basi sirudi tena, mimi nilikuwa najua hakuna neno. Umeona sasa? Lakini kama tusingesikiliza huku na huku, angetuhumiwa sana yule mwanaume. Na ndio tunavyofanya kwenye baraza za usuluhishi. Huyo mume wako si mwaminifu huyo, kinachomweka ndani nje mpaka saa hizi ni kitu gani? Unavunja ndoa ya mtu hivi hivi. Ndio Mtume asema bashiru wala tunafiru, yasiru wala tuasiru. Watu mambo yafanyeni mepesi, yasiwe mazito, msiwafukuze watu. Sasa hii aya mabwana, tukiishi nayo, tafiti katika lolote, hasa kwa Dar es Salaam hii, tafiti katika lolote katika Dar es Salaam hili, ukiwa na mpango huu hujikwai, hutelezi.
Kuna uzushi mwingi sana umetokea katika maisha yetu na umetuvuruga. Kumbe kuna watu wataka kuiba kukuuza gazeti. Kumbe kuna watu wataka wanasema siku zote wajinga ndo wali wao. Hata kiumbe Masihi Dajjal atadili sana na amatu nas, wajinga, watu wa kawaida hawana muda wa kutafakari. Unaona maudhui kama haya nikiyapeleka katika jamii, kuna akili nyingi, kuna akili zilizosalimika, lakini kuna watu hawayachuji mambo, na Muislamu hatakiwi kuwa hivi. Siku moja nilitoa hotuba moja pale Al-Haramain, pale chini pale Al-Haramain. Basi mtu mmoja nikamsikia anasema, ah, umemsikia Othman Michael huyo? Yaani huyu bwana nahisi amesoma darasa moja na Mtume Muhammad. Angalia, hachuji mambo na hichi alichozungumza ni sawa. Huyu hatari kweli kweli. Sasa isikawa nafuu. Mwingine akaenda kumwambia mwenzie, Sheikh, hivi unajua huyu bwana ni nabii? Eti mimi ni nabii? Yule nabii yule. Sasa juzi wakati Disemba 29 ilipotokea katika uchaguzi, nikatoa makala nikazungumzia amani. Basi mmoja akapiga simu ofisini, wakapokea watu wa ofisini kwangu, akasema mwambie Sheikh Othman Michael kuanzia leo siswali tena, ameniudhi sana katika mada yake. Yeye anaongelea amani, kashapewa pesa na serikali, mwambie kuanzia leo siswali, afutajua na kiyama. Wewe Othman Michael ni nani katika Uislamu? Mjue katika jamii wako watu ambao hawana fikra hiyo, lazima muwakumbushe, kwa sababu uzushi ni mwingi sana katika jamii. Haya mambo ya Freemason wallahi ni uzushi, hamna chochote, na huo ndio ukweli usiopingika. Kuna kadhia hadithul ifk, hadithu saa, kuna kadhia imetokea juzi juzi na mpaka sasa hivi bado ina trend. Ukishikwa bega, mnajua wenyewe mali hakuna, zishapotea. Hata jana nililizungumza kidogo msikitini, kipenzi changu imamu katika msikiti niliokuwa nao akanambia, shekhe, sasa pita uswalishe. Akanigusa bega, pole nimekushika bega. Nikamwambia shekhe, nitakuja kuchunguza baadaye. Hakuna hizi habari. Kongo nimepigiwa simu wallahi. Mtu mmoja ambia Sheikh Othman, kuna ndugu yangu kabisa niko naye hapa analia, ameshikwa bega, sehemu zake za siri zimeondoka. Nikasema bado analia, hajafa tu. Sasa shekhe, dawa unayo, tunakuomba utusaidie. Nilichomwambia ni cha kwanza, nikamwambia hakuna ugonjwa unaokosa dawa, ila nakuomba kwa hisani yako mnipigie picha sasa hivi nione, ili nijue dawa gani. Walipotea jumla jumla, hakuna habari hizi, ni uzushi. Mtu mmoja kutoka Zanzibari ananipigia simu ya uzushi huu, anaambia Pemba, anambia shekhe, mimi nakufuatilia sana, haya masala yana ukweli au hayana ukweli? Kwa sababu kuna mtu kamshika mtu bega kapigwa kafa saa hizi. Hebu angalia tunakoelekea Waislamu, mtu kapigwa kafa. Na juzi nikaona Mwanza huko bodaboda kakamatwa na polisi, kaanzisha uzushi kwa sababu anabeba abiria wake, yule abiria akamshika mabega, kaanza kupiga kelele, nshaibiwa, nshaibiwa. Akapelekwa kituoni kwenda kutizamwa, mali hazijaibiwa. Kaanzisha uzushi tu na tension katika jamii. Haya mambo haya unakuta hata wewe humu msikitini umeyasambaza, umeyasambaza bure, na huu ni uzushi. Ulimi una madhambi mengi, wanasema wanachuoni una madhambi karibia 80, na miongoni mwa madhambi uzushi, kucheza vibaya na akili za watu, na watu wanaibiwa. Na usione kwamba ni jambo dogo, vifo yamezuka, viungo vya albino, watoto wameuliwa kiunyama, ni watu wanazua tu. Buguruni hii mpaka wimbo ulitungwa, unashangaa nini? Na leo Jumatatu nenda kashangae Buguruni, mtu kugeuka chatu. Yuko wapi huyo mtu aliyegeuka chatu hapa? Kanda hiyo mtu lazima anunue Buguruni, unaambiwa na hakuna chochote. Nendeni Temeke, Temeke pale hospitalini watu walijaa hivi. Kuna watu wamegandiana, wamenanisiana, wananisiana kwa kitu gani? Hospitali wagonjwa, disturbance za askari wanawafukuza watu, mwingine anazua la kuzua, wanatufukuza tusiyajue, tusiyajue. Mnasumbua watu, hizi habari hakuna, watu wauze magazeti. Sasa Maalasaf, yamekuja mambo ya Freemason yakahusishwa husishwa, anti Lucifer anamkaribisha kiumbe Masiha Dajjal. Jamanini, hakuna mtu yoyote kabisa anaweza kumzungumza Masihi Dajjali ilivyo kama Waislamu, kwa sababu Mtume ametoa hutuba kamili mpaka atakapotokea mashariki ya Saudi Arabia au ya Madina, sio USA wala si UK. Mashariki ni Iran, mashariki ni Iraq na Syria. Huko ndo Mtume akasema kiumbe huyu atatokea, na kiumbe huyu si jini, ni binadamu kabisa. Tena baadhi ya wanazuoni wanasema hata si mtu, ni teknolojia. Mpaka wengine wakasema ile kuambiwa ataishi siku 40, siku yake moja ni mwaka, labda mwaka ni nchi fulani, mfano mwaka ni Amerika, alafu siku yake ya pili ataishi mwezi, pengine mwezi ni Israeli. Lakini wengi wakasema ni mtu, kwa sababu Mtume alitoa zile sifa zote, chongo hivi, na kishazaliwa na yupo, ni mtoto wa Myahudi, na huyu yupo kwa sababu vitabu vya manabii vinasema atazaliwa Masia, na yule Masia yule atapanda punda, atapigana jihadi Masia yule. Kisha akishapigana jihadi yule Masia, baada ya jihadi yake atakaopigana nayo, habibi naomba hii, baada ya jihadi yake atakaopigana nayo atapanda punda, atapanda mnyama. Taban, naona saa hii haiendi. Atapanda mnyama. Alivyozaliwa Isa bin Maryam, Wakristo wakasema yule Masia ni huyu. Lakini alivyozaliwa Mtume Muhammad, kwa sababu amepigana jihadi, amepanda punda, tukasema ni huyu. Sasa Mayahudi bado wanamsubiri. Kwa hiyo atakapokuja Masihi Dajjal wasema yule Masia alotajwa ni huyu. Kwa hiyo kuja kwake kumeonekana na dalili kazisema, wala hahusiani na Freemason. Ama kusema anti Lucifer yupo, inawezekana kwa sababu si hata waganga wana mizuka yao ipo, inawezekana ni shetani liko huko. Sasa ubaya uliokuwaje, ili jambo limeingizwa katika vichwa vya watu, na ubaya zaidi tumeharamisha kila kitu mpaka maeneo yote tunasema ni Freemason. Na jamii ukichezea juu ya mambo mawili ushawapata. Jamii ichezee juu ya ishu ya mapenzi au juu ya kipato, ushaipata. Kuna baadhi ya watu takuunganishia wachumba magrupu kwenye WhatsApp, huko mtu atashare, ataingia, atatafuta hao wachumba kwenye mitandao. Mwanamke mzuri atakwambia naishi Amerika, mimi shida yangu nataka mume tu, matapeli. Na lazima uingie huko. Unakuta vijana wana dini, anaona huyu mwanamke kizungu kabisa, yani yeye atakandoa tu. Uongo, ni utapeli. Sehemu nyingine ya kudanganywa kwenye kipato, Sheikh, utatajirika, tutakufanya kadha. Angalieni mkipita vibao vya baganga, anwani ya kwanza kabisa mapenzi, takurudishia nguvu za kiume. Na wewe ni mzee wa miaka 80 na unachukua namba ili nani, miaka 80 utaka nini sasa? La pili, nguvu ya kumrudisha umpendaye. La tatu, tutakupa utajiri. Hapo wewe unaona da, hivi nilivyohangaika hivi. Allah anaitwa Ghani, alafu anaitwa Mughni. Mwenyezi Mungu ni tajiri, afu peke yake ndo anayetajirisha, hakuna yote anaweza akatajirisha kabisa. Kwenye Freemason tukachezewa, hawa watu wana nguvu, sharti yao utoe kafara, umuue mama yako, umuue sijui nani wako, sijui utoe viungo vya albino, ukiingia we umetajirika. Tukaamini hivyo bila kuchuja mambo, bila kuitizama Qur'an, na kati Qur'an imeongea mambo mpaka yatakayotokea siku ya Kiyama. Mpaka mashekhe wakaingia misikitini wakatuhamasisha nguvu ya Freemason. Shekhe, mimi hivi sasa si kama zamani, wala si tajiri, na hela ya ugali tu basi. Lakini zamani nilikuwa hiyo hela ya ugali sina. Kipindi hicho ni maskini dhalala, nilisingiziwa mambo ya Freemason Sheikh. Nilitoa hutuba pale Nuru Yakini, msikiti wa kina Kishki pale, nilitoa hutuba, mimi nilikuwa khatibu pale, nimevaa pete yangu Sheikh, nikawa nazungumza na Waislamu, sijui vidole vyangu vimekaa hivi. Allahu Akbar. Sheikh, nilishambuliwa, nikafuatwa na marafiki zangu, umekwisha, Moto wa Mungu si mrefu. Shekhe, umekuwa Freemason, tumeona alama zile. Mimi nakuwa Freemason tena. Basi wale mabwana wakanikata, wakaamini mimi ni Freemason. Sasa hicho kipindi sina kitu, kwa sababu ili trend limeingia kwenye akili za watu, Othman Michael Freemason, Freemason. Basi nikienda msikitini watu wananiangalia mara mbili mbili. Mimi nafanya dawa, Freemason uko wapi? Haya yakaenda yakaenda, ikapita miaka 12 hapa kati. Nafanya hivyo hivyo dua zangu, dawa zangu, si biashara. Mwenyezi Mungu akazifungua we. Akazifungua. Watu hawaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndo mpaji. Hii ni shida, ni upungufu wa imani. Shekhe tunayemwamini akaenda kutumia ibada ya Ijumaa kama hii, kaenda kutoa hutuba. Sheikh Othman Michael ni Freemason, kaingia kichwa kichwa kwenye Freemason. Alafu nikaletewa taarifa mimi mwenyewe nikachoka. Kijana mmoja anayenipenda, mwanafunzi wangu, Kiarabu nilimfundisha mimi, nikamsimamia mambo ya tahfidhi, akaenda kusoma nje. Sasa wakati anakuja kusoma nje, ni mtu wa dini, ametokea familia ya dini. Sasa baada ya kusoma aje kwa shekhe wake, tuungane tusome rukia, tukamate majini, tupate riziki. Akanambia, shekhe bwana, acha tu nikwambie ukweli. Siku hiyo kaamua kunifungukia. Nimekuja tu ile kujikaza, lakini mmekatazwa nyumbani kwamba usiende, shekhe wako kashaharibika, ni Freemason. Kwanza ukienda unaweza ukafa sasa hivi ukapigwa shoti ya damu. Alafu nyumbani kwake kuna chumba speciali ya kifunguliwi hicho, anafungua peke yake. He, nikajua yameisha. Mwingine akaja akasema, bwana, tuna habari zako, tunasikia kila wiki unazimia mara tatu. He, nazimia kila wiki, lazima uzimie mara tatu. Alafu baada ya hapo ambia, kisha ukienda nyumbani kwake ukiwauliza wake wake, shekhe yuko wapi? Ambia shekhe kasafiri. Waongo, kazimia. Kisha baada ya siku tatu akiamka, kuna masanduku ya fedha anayapata kutoka kwa Freemason. Mimi nikasema tunamuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana, Mtume katuelekeza adhkari, yani kote huko tumeshindwa kupata pesa, huyo shetani ana uwezo gani? Sasa nilichogundua Freemason ni uongo. Hata waganga wetu utasikia kimeseji kimeingia, tutakuunga Freemason, wenyewe wamechoka hatari, sijui utaunganishwa Freemason. Sasa juzi nikacheka sana nikiwa nimekaa chini, nikaona clip moja TikTok, kanisa Kenya limefungwa la Freemason, wameshindwa kulipa kodi ya majengo, limefungiwa. Nikasema Freemason kashindwa kulipa kodi. Kama Wakenya wamevurugwa hapa, ama kweli wamevuruga, wameenda kumfungia Freemason. Hicho kitu hakipo, hicho kitu hakipo. Posta, kuna kanisa lao watu wanaingia uchi kinyume nyume. Inawezekana lipo kweli, ni kucheza na akili za watu. Isipokuwa sasa, wallahi anna wa'ada Allahi haqq, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli kabisa. Mwanzo wa mchana mtu akisoma suratu Yasini, mambo yake yote ya kutwa yanakuwa super. Allah anasema wastaghfiruhu yumdidkum bi amwalin wa banin. Hii istighfar inaleta mvua, inaleta mali, inaleta watoto. Atakayesali dhuha, ukipenda ite ishraq, huongezewa riziki yake. Anayesoma suratu Waqia, japo imekuja katika hadithi dhaifu, baina ya magharibi na isha, hautomsibu ufakiri. Kuna mambo mengi kabisa yanafungua vipato. Harakati, juhudi kwa bidii. Wacha kuwaamini waganga. Unakwenda kwa mganga kienyeji, yeye mwenyewe hana maisha yoyote, eti unafika pale angalau akupe utajiri, basi akutibie bure, anataka kuchukua tu hiyo pesa yako, hakuna chochote. Na ukienda kwenye mambo ya kishirikina kuna mengi utakutana nayo. Kuna mganga alitrendi eti anawaunga watu Freemason. Mimi nikamwambia watu nitapeli. Nikaja kusikia habari, sijui ni huyo huyo au ni mwingine, binti mmoja akawa ameolewa ukewenza, ndoa ndogo, angalia mashaka haya. Akaambia yule bwana anawaingiza watu Freemason, watu wanafanikiwa. Na sasa hivi si Freemason, kuna jicho sijui saba, sijui kuna jicho la tatu, sijui kuna jicho la 10. Kila siku yanaibuka mambo mengi. Yule binti anasali, mme wake kamili upande mmoja, kamuoa kwa siri, haji kumtembelea. Binti kama yule, mguu mosi mguu pili, akadanganywa.
Yule ana power za Freemason, mganga mkubwa Tanzania, nenda pale atakurekebishia haya mambo. Binti wa Kiislamu akaenda mpaka kwa mushrik. Alipofika pale, habari kubwa, mganga akamwambia, unajua mimi naitwaje? Naitwa Mzee Ulizakaja, niko hapa, mambo yako yote kun fayakun. Hewa inajifanyia waungu hawa, shida yako nini? Ambia mume wangu. Ambia sasa tunamweka mkononi. Binti kaenda na mama yake, binti muhajabati mwema, takia walia. Yule mganga kamuingiza ndani, alafu akamwambia vua nguo zako zote. Sasa nikishavua nguo kinachofuatia ni nini? Yuko na mamake mzazi binti. Baada ya pale mganga anakuja kutaka kumfanyia machafu. Akaambia mganga, inakuwaje? Ambia kuna dawa na hii dawa huwezi kupakwa ila kwa njia hiyo. Angalia mama, mwanangu, kubali tu, kubali tu ili ufanikiwe. Tunasikia huyu ni kiboko kweli kweli. Maskini we, binti akaziniwa. Baada ya kuziniwa akatiwa dhiki. Hawa ni wakala wa mashetani waganga mushirikina. Akamwambia baada ya hivi usioge wala usitie udhu mpaka siku mume wako aje akutane na wewe. Akishakutana na wewe ndo ukaoge. Mume mwenyewe anakuja kwa shida, wiki nzima kakaa na janaba, angefariki. Kamgombanisha na Mola wake, hakuwahi kuwa tariku sala, akawa hasali. Hii yote ni athari kutekeleza vitendo vya kishirikina. Siku mume ndo anakuja, yale mambo yanafanyika, ndo anaenda kujitahirisha, anasali. Amekosa sala bure bure tu. Mwenyezi Mungu yupo na anayaona. Baada ya mwezi, binti yule kwenye nafsi yake anaona unatoka usaha, vinatoka vidonda, kulikoni? Anakwenda zake hospitalini kuitizama afya yake. Alipofika kule hospitalini akakuta ni mwathirika wa ukimwi kutoka kwa mganga. Sasa binti kachanganikiwa, Freemason umeniponza, ushirikina umeniponza, sasa nifanyeje? Nijiondoe kwenye ndoa kimya kimya nikimbie, au nimwambie mume wangu ataniua, kwa sababu bila shaka nishamwambukiza, naye ana mke mkubwa, na yule mke mkubwa atakuwa amepata, na dhulma kubwa ilionikuta kwa waganga. Yule mama yule ana mtoto anamnyonyesha, mtoto hana makosa, hajaona dunia, naye nitakuwa nimempa athari, athari za ushirikina, athari za Freemason. Kwa hiyo haya mambo mabwana hayapo, na tusiyape power, na usitamani kutajirika kwa njia kama hizi. Utakosa fadhila za Mwenyezi Mungu, utaua maalbino, utalaanika, utavunja vyungu sana. Nikumalizie tu, ushavunja sana vyungu, ushatembezwa sana makaburi, ni uchi na hamna chochote tena, ndo inazidi kabisa. Usiende, njia za suna zipo, kufunga maneno. Mama ana pesa zake, anaenda China, analeta magari anauza hapa. Wanawake wakamtia wasiwasi, we usiende hivi hivi, tafuta kinga. Kaenda kwa mganga kutafuta kinga tu, mganga kufika ambia, afadhali umekuja we una bahati kubwa. Walimu wanakuambia we uwe mganga. Mimi sijafuata kuwa mganga, mambo yangu yako sawa, na hiyo si bahati. Mama yule ananiambia alikuja kwangu, nilipotoka pale miguu yote ina ganzi, baada ya wiki nimekuwa kipofu, nimefilisika kabisa. Wakala wa shetani, nilipofika kantia majini, kaniroga. Hiyo ndo amali ya mashetani hii. Kwa hiyo usidanganyake na Freemason. Baadhi ya watu wanajinasibu shekhe anafanya tiba. Freemason wamenipigia simu, wameniita, wako wapi Freemason bwana? Watu tuna njaa. Nchi ya Marekani kama ndio yupo, mbona wanatafuta tenda, wanatafuta mafuta katika nchi za watu? Si Freemason angewasaidia jamanini? Hakuna jambo kama hilo. Tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah inshallah ataleta. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Wa qul qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحات وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.